Ya Mungu. Hata ibada zikiwa na moto. Leo tuna ibada za moto sana. Kitu gani kimefundishwa mle ndani? Mimi sielewi. Ila niliona tu mchungaji alirusha teke, afanya namna hiyo. Jamani, Mungu atusaidie. Kuna mambo matatu ya kutafuta kujua. Jambo la kwanza, tafuta kujua ni wakati gani Mungu anasema. Uwe mtafiti, usikae kanisani tu utafikiri boga halielewi nimezaliwa mpaka nimekuwa. Tafuta kujua Mungu anasema. Jambo la pili, tafuta kujua Mungu anatumia njia gani. Jambo la tatu, ni ujumbe gani huwa anautumia kwa mazingira yake. Hebu tuanze na lile jambo la kwanza. Ni wakati gani Mungu anasema? Naomba nifungulie Samueli wa kwanza, nisomee mstari mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka 9 msomaji.
Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Maana yake nini? Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Ule ukiwa, ule uchovu wa kiroho juu ya taifa la Israeli ulikuwa mkubwa. Watu hawasikii ujumbe, hamna unabii tena. Mungu amenyamaza kwa sababu uovu umekuwa mwingi. Kwa hiyo wako makuhani, wako viongozi, wako watu, lakini Mungu asema adimu, neno la Bwana halisikiki. Watu wanajiendeshea ibada zimejaa utaratibu wa kibinadamu, zimejaa mpangilio na uwezo mwingi sana, zimejaa elimu na matukio ya mpangilio. Mungu anataka kusema na kanisa, anashindwa, anakutana na kanisa lililojaa utaratibu mwingi wa kibinadamu. Na niwaambie, utaratibu ni mzuri, lakini Roho Mtakatifu anatakiwa achiwe nafasi kwenye kanisa. Mnanisikia ndugu zangu? Kuna wakati tunashindwa kukaa kwenye kuna wakati tumezoea taratibu mpaka tunamzuia Roho Mtakatifu. Dakika 45. Amesha preach, ameshamaliza. Ibada ya sifa ni dakika 15. Sifa na kuabudu. Ameshamaliza. Yaani saa moja na robo ibada imeshaisha. Hawa jamaa hawa hawaonekani toka Jumatatu, wanaonekana Jumapili. Alafu wanasali saa moja na robo. Hawa jamaa maana wako busy kwenye kazi zao, kwenye nini? Anakuja, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Amen. Mhubiri karibu sheria. Haleluya, haleluya. Amen. Imesha. Nenda amani ya Bwana. Mpaka Jumapili ijayo. Jamani, mashetani atalitesa kanisa kwa mfumo huo, watu watakuwa salama. Kwa sababu nguvu ya Mungu inaondoka wakati ibada watu wameachiliwa, wanaabudu, wanaimba, wanamsujudia Mungu kwa viwango vya kimungu. Pepo hawezi kukaa juu ya maisha ya mtu. Na niwaambie, msidanganyike, msifikiri watu wana maibada mazuri majumbani. Hamna. Neno la Mungu lilikuwa adimu.